Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezonauchezwe. Sasa moja ya stori ambayo nakusogezea siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho la mpira Afrika CAF limekuwa na marais 7 tangu kuanzishwa kwake huko mwaka 1957. Taarifa hizi zimetolewa na jarida au na chombo kimoja cha habari ambacho kinajulikana kwa jina la TRT Africa, ambapo imetengeneza orodha hiyo ambayo siku ya leo nitakusomea hapa na kutajia marais hao ambao wamepita kwenye shirikisho hilo. Labda unaweza ukawa unajiuliza kwa sababu gani shirikisho la mpira Afrika CAF kuanzia mwaka 1957 mpaka hivi sasa limekuwa lina viongozi 7. Kwa sababu gani unaweza ukawa unajiuliza, lakini kuna baadhi ya viongozi kwenye mihula wao walifanikiwa kukaa kwa muda mrefu madarakani, lakini kuna wengine kwa kipindi kifupi waliweza kutoka madarakani. Kama kwa sasa hivi rais ambaye yupo madarakani Patrice Motsepe ameingia tangia mwaka 2021, lakini mpaka hivi sasa 2024 bado yupo madarakani, kwa maana kwamba Waafrika wamemwamini na ameendelea kumpa cheo hicho kuongoza shirikisho la mpira Afrika CAF. Sasa rais wa kwanza kabisa ambaye nitakusomea na nitakutajia pamoja na mwaka wake ambao alikaa madarakani, lakini nitakupeleka mpaka wa mwisho na mwaka wake ambao alikaa madarakani. Sasa rais wa kwanza anajulikana kwa jina la Abdel Aziz Abdalla Salem, alikaa mwaka 1957 mpaka mwaka 1800, hajakaa sana. Lakini wa pili alikuwa Abdel Aziz Mustafa, alianza mwaka 1958 mpaka mwaka 1968. Rais wa tatu alikuwa anajulikana kwa jina la Abdel Halim Mohamed ambaye aliongoza mwaka 1968 mpaka mwaka 1972, lakini hapo unaona kuna orodha nyingine ambayo imetolewa mwaka 1987 mpaka mwaka 1988. Unaweza ukawa unajiuliza kwa sababu gani amewekwa kwenye nafasi ya tatu na tano, kwa maana kwamba mwaka 1968 mpaka mwaka 1972 Abdel Halim Mohamed alikuwa rais wa shirikisho la mpira Afrika CAF, lakini kwenye miaka hiyo alitoka madarakani, lakini akagombea tena mwaka 1987 na akapata nafasi hiyo kuongoza shirikisho hilo mpaka mwaka 1988 ndipo alipotoka madarakani. Na rais wa nne ambaye alipita kwenye shirikisho la mpira Afrika ajulikana kwa jina la Yidnekachew Tessema ambaye aliongoza mwaka 1972 mpaka mwaka 1987. Baada ya hapo ndipo Abdel Halim Mohamed akagombea tena na kuchukua nafasi hiyo kuongoza shirikisho la mpira Afrika kwa mwaka 1987 mpaka mwaka 1988 ambapo alichukua nafasi hiyo ya tano. Lakini rais wa sita alikuwa anajulikana kwa jina la Issa Hayatou ambaye aliongoza shirikisho la mpira Afrika CAF mwaka 1988 mpaka mwaka 2017. Alikaa kwa muda mrefu sana kwa shirikisho la mpira, alihudumu vizuri na alitumia cheo chake vizuri kuongoza shirikisho hilo, kwa maana kwamba alikaa kwa muda mrefu kuliko viongozi wote ambao wamepita. Rais wa saba alikuwa anajulikana kwa jina Ahmadi Ahmadi Ahmad, aliongoza shirikisho la mpira Afrika CAF kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2021. Kwa mwaka 2021 ndipo alipoingia rais mpya ajulikana kwa jina la Patrick Motsepe ambaye mpaka hivi sasa yuko madarakani mwaka 2024. Sasa ukiangalia kwa namna moja au nyingine, rais ambaye alikaa kwa muda mrefu sana kwenye shirikisho la mpira Afrika CAF ni bwana Issa Hayatou ambaye alikuwa ni rais wa sita tangu kuanzishwa kwa shirikisho la mpira Afrika mwaka 1957. Yeye alikuwa rais wa sita, lakini alikaa madarakani zaidi ya miaka mingi sana kuanzia mwaka 1988 unaweza kupiga mahesabu mpaka mwaka 2017 hakuna rais yote ambaye alikaa kwa muda mrefu madarakani zaidi yake. Kwa hiyo hii inamfanya kuwa rais ambaye alihudumia au alihudumia kwenye shirikisho la mpira Afrika kwa muda mrefu kuliko rais yoyote mpaka hivi sasa. Tujajua Patrick Motsepe atatumia miaka gani au kwa muda gani ataongoza shirikisho la mpira Afrika CAF, kwa maana mpaka hivi sasa ana miaka takriban 3 kwenye shirikisho la mpira Afrika CAF akiwa kama rais ambaye anasimamia mpira barani Afrika. Sasa hiyo ndio orodha ya marais ambao wamefanikiwa kupita kwenye shirikisho la mpira Afrika CAF tangia mwaka 1957 kuanzishwa kwake. Utakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale endapo uta like pamoja na comment. Pia usisahau kutuambia kwamba unadhani kwenye miongo hii au kwenye nafasi hizi za marais ambao wamefanikiwa kupita kwenye shirikisho la mpira Afrika, rais gani ambaye kwa upande wako unadhani alinyanyua mpira Afrika na kuiweka Afrika kwenye nafasi ya kidunia, kuifanya Afrika kujivunia kutokana na uongozi wake, na hata alileta mafanikio gani kwenye swala zima la kukuza Mpira barani Afrika. Hiyo ndio orodha ya marais kutoka hapa Afrika CAF. Utakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD. Tunasema MCHEZO HD, mchezonauchezwe.